Yeye anajiona ni mtu mkubwa sana. Kama Oparanya anaketi mahali mpaka awe anaongea kwake, hata kama nalala, kama natembea, kama nafanya mambo yote, hata sifikirii yeye. Mumwambie hivyo, yeye ni mtu mdogo mbele yangu. Is a junior fellow in front of me. Ni kama anataka aite mkutano kule Bukhungu Stadium, tuone wananchi wataheshimu nani, si ndio? Kwa sababu nasema mambo ya Kakamega mniwache nje. Yeye ndiye anapepa mafaili anapeleka kule EACC. Mimi nilifanya hapa maendeleo ile nilifanya hapa, yeye amefanya, na anaungana na mlevu mwingine kila saa wanaongea kwa Oparanya. Nasema wako watajua wajujui. Sasa nimerudi hapa uwanjani, si niliwaambia waniwache mimi niko Nairobi, lakini wamekataa, wapatwa wananifuruta. Sasa nimeru omundu kumu nione nani atapata hasara, kwa sababu mimi sina hasara. Mimi sitaki kiti hapa, hao ndio wanataka tuone kwa hayo mambo yao nani atapata. Mnasikia hivyo? Kila kiongozi mpaka aheshimiwe. Na hao yeye mwingine anafikiria Raila Amolo Odinga atakuja kumsaidia hapa kura. Yeye anafikiria hivyo. Ajui Raila, mimi namjua Raila vizuri kuliko yeye. Hatutaki tudanganyane. Ati saa hii tukiwa hapa tunasema tukuje pamoja, lakini afterwards huko kwa kukuni yako huko, huyo mwingine ako huko na mimi niko huko, hatutaweza. Hata mimi hawa wabunge wa Kakamega tuko pamoja nao na tunaongea umoja ya Waluhya wote. We don't discriminate anybody. And that's why I want you two brothers of mine to embrace the entire community of the Luhya. Mkitaka tuende mbele. Otherwise tunaongea saa hii mbele ya hawa, tukifika kule mtu anaenda vyake, anafanya mambo ya kwao. We become localized when we are now national. We must always show that we are national leaders if we want to succeed. Hii mambo ya kijana wetu DPP, mnajua ya kwamba ule alipepa files sahihi kupeleka EACC, mnajua
Yes.
ule alipepa akipeleka huko.
Kanda Bongo Man.
Na hata kama Oparanya alikuwa mwizi, muangalie ile vitu tulifanya hapa hiyo miaka yote.
Kanda Bongo Man anaenda nyumbani. Barasa one term.
Ni kama wana ushahidi Oparanya nimeiba, waende mbele. I don't fear anything.
Yes. Wambie
Kuliko pesa kuharibu pesa ya Kakamega kupelekwa huko, but wewe fanya hii, fanya hii, fanya hii.
ya kubeba goons.
Yaani Oparanya nikufa ndio wewe utaendelea kuwa kiongozi.
Ndiye abebe goons vizuri kwa matanga.
Mimi nilikuwa mbele ya kuona ya kwamba wewe umechaguliwa kuwa gavana wapo. Umekuwa fika huko umenikauka.
Ulibeba yeye mpaka kwa kiti.
Ati unaniita majina. Unafanya nini? Unaita ule baba yako ambao alikushika mkono.
Majina. Mkono ukamweka kwa kiti.
Shame on you.
Shame on him.
Shame on you.
Shame on him.
Haya.
Hiyo imetosha, lakini nimesema
Umerudi.
nimefanya nini? Nimeru moja kwa omundu kumu.
Moja umundu.
Aya, watajua Oparanya ni nani.
While you are away. Yes.
Miaka hii nimekuwa hapa miaka 10 hii nimeharibu tu hii miaka 10. Hii miaka 10 nimekuwa hapa.
Umefanya kazi.
Mimi nimekuwa kwa siasa miaka 25. Miaka 25 nimeharibu. Ati naongea kwa mtu wa miaka 2, miaka 3.
Hapana.
I don't talk about people.
Akuwe impeached.
Don't talk about me. Hey, mnasikia?
Yes, rudi umsupushe.
Na tuna watu wengine hapa Kakamega ambao watu wa vitina.
Yes.
Kila saa wanapepa, wanaenda kule wanachukua tikiti ya ndege, wanaenda kwa Raila kupeleka vitina. Itafika wakati I will name those people. Tuna wanaume watatu na mama mmoja. Ikifika wakati I will name you and I will shame you. Si ndio? Kwa hayo unajua hao watu wamenifanya nimekasirika.